Haleluya. Mungu awabariki sana sana. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake iliyoniletea wokovu. Praise the name of the Lord. It is the grace of God that gave us salvation. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tumeokoka sio kwa vile tulikuwa watu wazuri, sio kwa vile tulifanya mambo mazuri, lakini ni kwa sababu neema ya Mungu ilitufikia. Praise the name of the Lord. Ambaye tunaambiwa na neno katika Titus chapter 2:11 imefikia watu wote, neema ya Mungu iletao wokovu. Lakini sasa kuna wengine ambaye hawakupokea Mungu ambaye iko. Praise the Lord. Lakini wote ambaye wameipokea wamesamehewa dhambi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wamefanyika wana wa Mungu. Hallelujah. Majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Praise the name of the Lord. Wameondolewa kwenye mauti, wameingizwa kwenye uzima. Hallelujah. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa hiyo neema ya Mungu ambaye ilikuja na Kristo Yesu Mwokozi wetu. Siku ya leo ningetaka tuongee kuhusu kuweza kuamini Mungu ama the capacity to believe and trust God always. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba the just shall live by faith. Bwana asifiwe sana. Wenye haki wataishi kwa sababu ya nini? Ya imani. Hakuna kitu kingine tumehakikishiwa. Hatujahakikishiwa tutakuwa na pesa kila wakati. Hatujahakikishiwa tutakuwa na afya kila wakati. Hatujahakikishiwa ya kwamba kutakuwa na amani kila wakati. Hatujahakikishiwa katika hii maisha ambayo tunaishi haitakuwa na changamoto. Praise the name of the Lord. Kuna changamoto mingi mingi katika maisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kuna kitu ambaye kilisemwa na nabii ya kwamba wenye haki wataishi kwa nini? Kwa imani. Praise the name of the Lord. Hebu tafuta hiyo neno, sikuwa nimeiandika. Praise the name of the Lord. The just shall live by what? By faith. Praise the name of the Lord. It is there in the prophets. It is also there in the New Testament. Ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Praise the name of the Lord. That is the currency of our lives. The currency of every believer is faith. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu hiyo ndio tumepewa kama currency, kama nguvu ya kutusaidia ama uwezo wa kutusaidia. Praise the name of the Lord. Currency ni neno ya kitu kama fedha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The money we have is a currency. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na inatupa nguvu ya kununua. Praise the name of the Lord. Na kutenda mambo ambayo tunahitaji kutenda ya maisha hii. Hallelujah. Lakini kuna currency ambaye Bwana amepeana kwa watu wake. Hallelujah. Ambaye katika Romans 1:17 inasema, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Praise the name of the Lord. Hapa Paulo alikuwa anataka kuonyesha, haleluya, ya kwamba oh, tumerudishiwa ingine, Hebrews 10:38. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Praise the name of the Lord. Hapo ni pahali pengine Hebrews, and I think also in the Old Testament, I don't know whether it's in Hosea, it also says, Habakkuk. It is in Habakkuk. It also talks about the same. Praise the name of the Lord. Ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Praise the name of the Lord. Hapa alikuwa anaonyesha vile wokovu ulipatikana. Haleluya. Ambaye wokovu wa wenye haki, that is Habakkuk 1. Behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just shall live by faith. Hapa ni moyo wa mtu ambaye ameinuka, mwenye kiburi, mwenye kukataa ile njia imepeanwa ya kusaidia watu, kwa kiburi anaikataa. Praise the name of the Lord. Lakini ule mwenye haki ataweza kuishi kwa sababu ya imani. Nirudishe hapo Romans. There's something I feel that connects to the what I have today. Praise the name of the Lord. Hapa tukiangalia, tuwekee Kiswahili. Inasema ya kwamba wale wenye haki wa Mungu, kama utakatifu wa Mungu unadhihirishwa kutokana na imani, na ni kama vile imeandikwa ya kwamba kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Praise the name of the Lord. Wakati haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya mwanadamu na anaelewa kifo ya Yesu alikufa kwa sababu yetu, huyo mwenye haki akakufia watu ambaye hawakuwa na haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa ni pahali ya kubadilisha. Sisi ambaye tulikuwa wakukufa hatukukufa. Sisi wenye dhambi hatukuhukumiwa. Ule ambaye hakuwa mwenye dhambi akawa yeye ndiye amebeba dhambi akahukumiwa. Praise the name of the Lord. Naye haki ile alikuwa nayo ikapeanwa kwetu. Praise the name of the Lord. Na ikadhihirishwa kwetu kwa imani. Praise the name of the Lord. Wale wote ambao wanaamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani na alikufa kwa sababu yetu, ndiyo atulipie deni ya dhambi. Hao wote ambaye wanapokea hiyo imani ndani ya mioyo yao, sasa wanafanyika wenye haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini hii haki ambayo sasa tumepokea, tuna maisha tunahitaji kuendelea kuishi, na hayo maisha ambayo tunaendelea kuishi ndio sasa tunaambiwa ya kwamba tutaishi haya maisha kwa imani. Praise the name of the Lord. Haikuwa imani tukae tu hapo. Praise the name of the Lord. Ilikuwa imani ambayo tutakuwa ndani yake. Hallelujah. From faith to faith. Bwana asifiwe sana. Toka imani hata imani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo sisi wote ambaye tumedhihirishiwa haki tunahitaji kuelewa ya kwamba tumeingia katika imani ya mwanawe wa Mungu Yesu Kristo. Hallelujah. We have been called into the faith of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Na sasa hiyo imani tunahitaji kukua ndani ya hiyo imani, kwa sababu hiyo ndio tumepewa ya kutusaidia kuishi katika maisha yetu duniani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana maisha ile iko ndani yetu ni ya Mungu, na ndiyo idumu na iendelee kukua na iendelee kuwa msaada wetu. Inahitaji huyo Mungu kuendelea kutuelekeza katika njia zake, katika mapenzi yake, katika ile hatima ametuundia. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo itahitaji imani, na ndiposa siku ya leo ningetaka tuongee ya kwamba tunahitaji kuweza kuendelea na kuamini Mungu kama vile tulimwamini ya kwamba alimtoa mwanawe wa kipekee Yesu Kristo ndiyo atukufie, ndiye yeyote ambaye alimwamini asipotee ila apate uzima wa milele. Hiyo imani tulipata ile siku tuliokoka. Praise the name of the Lord. Tunahitajika ya kwamba ndani yetu tuendelee kuwa na kuamini Mungu kila siku na kumtarajia na kumtumainia, ndiyo yale maisha tunaishi katika hii dunia iweze kuwa maisha ambaye kila siku tunaona Mungu, tunaona Mungu akitusaidia, tunaona Mungu akiwa wa upande wetu, tunaona Mungu akitupigania vita. Praise the name of the Lord. Kwa maana katika hii dunia kuna shida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni Yesu mwenyewe alitangaza hivyo na akasema, in this world you will face trouble. Praise the name of the Lord. Hallelujah. In this world there is trouble. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema, but be of good cheer, I have overcome the world. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So he is worthy to be trusted. He who overcame the world. He who overcame the devil. He who overcame sin. He who overcame death. Bwana asifiwe sana. Kama alishinda dhambi, akashinda majaribio ya shetani, akashinda majaribio ya wanadamu, akashinda hata uchungu wa mauti. Praise the name of the Lord. Akashinda mpaka kaburi. Haleluya. Huyo ni wa kuaminiwa. Praise the name of the Lord. Haleluya. Lakini lazima tujue ya kwamba kuna changamoto. Mambo yote mazuri na mambo yote ya msaada wakati mwingi haikuji ovyo, iko na vita yake. Praise the name of the Lord. Na inahitaji sisi nasi tukubaliana na Mungu, ndio ile kazi anafanya ndani yetu. Tumeambiwa hapa na Ruben ya kwamba sijui kama ni yeye, ile kazi Bwana alianza. Praise the name of the Lord. Kuna kazi Bwana alianza. Praise the name of the Lord. Hiyo kazi ataimalizia. Haleluya. Na ndio hiyo kazi imalizike, nasi lazima tutembee na yeye na tuendelee kuvuzwa na yeye, tuendelee kuelekezwa na yeye, ndio tufike pahali angetaka tufike. Ningetaka tusome katika kitabu cha Mwanzo, ningetaka tuangalie maisha ya baba wa imani Abrahamu, na tuangalie hatua kadhaa alikuwa nazo katika maisha yake. Lakini kabla turudi mwanzo wa mwito wake, ningetaka tufike pahali alifika akiwa amekuwa katika nchi ya Kanani miaka 10. Alikuwa ameitwa akiwa miaka 75 atoke pahali panaitwa Haran, pahali baba yake na ndugu zake walikuja wakitoka kule kwa Kalidayo, na wakafika pahali panaitwa Haran, ambaye tunajua saa hii ni pahali panaitwa Syria. Praise the name of the Lord. Na wakatulia huko. Baba yake ndiye alikuwa ameanza safari ya kwenda nchi ya Kanani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na lakini hakufika huko. Tukisoma, let's read that part only. Genesis 11, 31, 32. Hebu tusomee.
Mwanzo 11 mstari wake wa 31 na 32 yasema, Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Praise the name of the Lord. Tunaambiwa ya kwamba huyu mzee ambaye anaitwa Tera ndiye alianza safari ya kutoka kwa Wakalidayo. Praise the name of the Lord. Ur wa Wakalidayo. Praise the name of the Lord. Lakini walipoenda ndio waende nchi ya Kanani. It's very clear. They were going to Canaan. Hallelujah. Praise the Lord. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Wale wanajua jiografia, Uru wa Wakalidayo ndio modern day Iraq. Kwa hivyo huyu mzee alikuwa mkaaji wa kwa Wakalidayo kule Iraq ama Babylon. Na walitua safari Yeye na Abrahamu mwanaye, na tena mke wa Abrahamu, tena wakawa na Lutu mwana wa Harani, kijana yake mwingine ambaye alikuwa ameaga, na wakachukua hiyo safari ndio watoke Ur wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Haran, wakakaa huko, na tukaambiwa ya kwamba miaka yake ikaisha. Ile wakati Mungu alikuwa amempatia ya kwenda Canaan ikawa imefika mwisho, juu akachagua kukaa Haran. Praise the name of the Lord. Na akava nyuma yake tunasikia Mungu akimuita Abrahamu na akimwambia aende katika nchi ya Kanani. Hebu tusome chapter 12 hapo mpaka verse number 3.
Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza hadi 3 yasema, Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Praise the Lord. Sasa tunaona Mungu sasa, Tera hatujaambiwa kama ni Mungu alikuwa amemuita. Praise the name of the Lord. Lakini sasa katika chapter 12 tunasikia Abrahamu akiitwa na Mungu. Tera alikuwa ameanza hiyo safari, lakini leo tunasikia Mungu akiambia Abrahamu, mimi ndio nilikuita utoke Ur ya Wakaldayo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapo unaelewa ya kwamba kumbe Mungu alikuwa pale hata wakati Tera alikuwa anachukua nyumba yake waende Kanani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini hapa tunasikia sasa Abrahamu mwenyewe anaambiwa, na sio tu kuambiwa aende Kanani, tunasikia akiambiwa ya kwamba hapa tunaona hajaambiwa ni wapi, lakini mwishowe tunajua atafika Kanani. Praise the name of the Lord. Na tunasikia kwamba anaahidiwa kuwa baraka, anaahidiwa kuwa taifa kubwa, anaahidiwa kuwa mtu ambaye atakuwa mtu mwenye nguvu, ambaye taifa zingine zote zitabarikiwa kwa sababu yake. Praise the name of the Lord. Lakini na tunaona ya kwamba Abrahamu akachukua safari. Praise the name of the Lord. Na akaenda mpaka hiyo nchi. Hallelujah. Ukisoma ya kwamba hebu tusome, hebu ruka mstari wa 6 mpaka mstari wa 7 hapo.
Mwanzo 12 mstari wake wa 6 na 7 yasema, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abramu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Praise the Lord. Naona Abrahamu akienda mpaka ile nchi na akiona ya kwamba Wakanani walikuwa wanakaa katika hiyo nchi, na hata akafanya kitu cha muhimu sana, ya kwamba aliinulia Mungu madhabahu pahali Mungu alimtokelezea. Praise the name of the Lord. Lakini tukiteremka hapo chini katika kitabu cha hapo verse 10, hebu tusomee verse 10, 11.
Mwanzo 12 mstari wa 10 na 11 yasema, basi kulikuwa njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, Akamwambia Sarai mkewe, "Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Enda mpaka 12.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, 'Huyu ni mkewe,' kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai."
Praise the Lord. Abrahamu amefanya kitu ya muhimu sana, kutii Mungu. Ametoka Harani, ameenda Kanani, amepita hiyo nchi yote ambaye Mungu alikuwa amuonyeshe. Praise the name of the Lord. Na hata Mungu akamtokelezea katika ile nchi na akamuinulia madhabahu katika hiyo nchi. Praise the name of the Lord. Lakini tunaona jambo hapa ambaye ilifanyika, kukawa na njaa. Unajua njaa ni kitu ya kawaida. Praise the name of the Lord. Haswa katika siku zile kulikuwa na njaa wakati wake, kukawa na njaa wakati wa Isaka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ilimbidi Mungu amtokelezee na amwambie, wewe usiende Misri kama baba yako. Praise the name of the Lord. Na ndio Mungu ambie Isaka asiende Misri, ni kwa sababu Mungu hakufurahia Abrahamu kwenda Misri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaona ya kwamba mambo inaanza kuwa ambaye si mambo ungetaka kuona kwa Abrahamu. Praise the name of the Lord. Kwa maana anaonekana tu akichomoka akienda Misri, na hata alipokuwa njiani, hapo ndipo akakumbuka akaona huyu mke wangu, hata ikawa alikuwa mzee sasa, hata sijui, lakini inaonekana siku hizo hata akiwa mzee wa miaka sijui 70 or 80 bado alikuwa mrembo na alikuwa anaogopa anaweza nyang'anywa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona njaa ikiingia ndiye huyo ameenda, na walipokuwa karibu kuingia ndio anamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa mwanamke mzuri wa uso. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu ya shida hiyo ikawa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe, watakuacha hai. Praise the name of the Lord. Sasa tunaona mtu ambaye alikuwa awe baba wa imani. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya njaa akachukua hatua hata bila kuomba Mungu, kwa sababu hatuna ushuhuda hapa, aliomba Mungu ndio aende. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo juu hakuenda kwa neno la Mungu, kitu ya kwanza kilianza kumuingia kabla aingie Misri ni uoga. Praise the name of the Lord. Na Biblia yasema ya kwamba Mungu wetu hajatupatia roho ya uoga. Kwa hivyo hiyo roho ya uoga ilitokana na shetani. Praise the name of the Lord. Kwa sababu shetani ndiye anatuletea uoga, na kwa sababu ya uoga akaanza kuambia mke wake vile watajipanga na vile hata atadanganya ya kwamba yeye ni dada yake. Praise the name of the Lord. Tunajua hayo mambo vile yalienda mpaka akachukuliwa na Farao, na naye Abrahamu akapewa mali nyingi kwa sababu dada yake amechukuliwa na Farao. Na hata ingawa Mungu wa mbinguni hakukubalisha atendwe jambo lolote baya. Praise the name of the Lord. Haikuwa kitendo kizuri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hata Wamisri walikasirika wakawafukuza, hata ingawa waliwafukuza na mali nyingi. Praise the name of the Lord. Lakini tunaona ya kwamba Abrahamu wakati ule hakuwa na kiwango cha imani ambaye ingeweza kumsaidia kusimama wema bila uoga, bila kudanganya. Praise the name of the Lord. Kwa maana uoga tumeona kile unafungulia kudanganya. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Kwa sababu watu wanaogopa. Kuna wakati tukiwa vijana, wakati wokovu ulianza kuingia zile wakati upande wa kwetu, na wakati mwingine kuna makanisa ilikuwa ina influence the administration, watu wawe harassed. Mnakutwa kwa fellowship, askari wanaweza kuja wawafukuse. Praise the name of the Lord. So kulikuwa na drama mingi sana. Bwana asifiwe sana. Tunasikia watu, askari wanakuja, watu ambaye mnajua, mtu anaanza kusema mimi hata nilikuwa nimetembea leo mara ya kwanza, mimi hata si wa hii kanisa. Mnaangalia mnashindwa, ala ala. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uoga unaingia, watu wanadanganya mchana. Praise the name of the Lord. Watu ambao ulikuwa umeheshimu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa uoga unaleta hayo mambo, unafungua mlango mwingine wa kudanganya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And you know, one of the name of God is truth. One of the name of Jesus is truth. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Watu wale walikufa as martyrs ni kwa sababu they could not deny the truth. Who is Jesus? Bwana asifiwe sana. That's why they died. Hallelujah. Walikuwa wanapewa nafasi wamkane, waseme huyo Yesu hawamjui, waseme huyo Yesu sio tena mwokozi wao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So hata Yesu mwenyewe kuna wakati alisema, akisema hajui Mungu Baba, takuwa akidanganya kama wao. Praise the name of the Lord. And they became mad and they planned to kill him. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujue ya kwamba uoga ni kitu moja kinaingiza watu katika dhambi. Praise the name of the Lord. Lakini ni kwa sababu Abrahamu hata yeye mwenyewe hakuwa amefika kiwango, lakini uzuri wake ni kwamba alitembea na Mungu na Mungu akaendelea kumweka kiwango ambaye sasa angeweza simama. Praise the name of the Lord. Hata changamoto yeyote ikikuja. Lakini kabla hayo ifike, ningetaka tusome kitabu cha Genesis 15 kwa sababu hapa ndipo inaonekana ya kwamba wakati mwingine tunaweza gojea Mungu tuone kama haikuwa ukweli. 15:1-8. Some.
Mwanzo 15 mstari wake ni wa kwanza hadi wa 8. Biblia yasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Abrahamu aliendelea kutembea na Mungu hata wakati alitoka Misri, na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha chapter 13 and 14 akatoka huko akiwa na urithi mkubwa, akakuja akakaa pahali panaitwa Mamre, ambaye ni current day Hebron. Na akakuja chapter 14, nataka kuharakisha ndio tukuja hapa 15. Kukawa ndugu yake ama mtoto wa ndugu yake Lutu wamekuwa na utajiri mkubwa, akaenda kuishi karibu na nchi ya Sodom, lakini Mungu ikawa ya kwamba kuna watu walikuja kuimba hiyo miji ya Sodom. Praise the name of the Lord. Na ndugu yake pamoja na wake wake na vitu zake na hao wafalme vitu zao zikaibiwa. Praise the name of the Lord. Na Abrahamu akasikia, akachukua watu wa nyumba yake akaenda akapigana na hao watu na akarudisha mali. Na akiwa njiani akakutana na Melkizedeki mfalme wa Salem ambaye alitolea kifungu cha 10. Iko imeandikwa hapo katika kitabu cha chapter 14 18. Na mwishowe tunaona imani yake ikiendelea kuwa kubwa. Mfalme wa Sodoma akimwambia amwachie mali, yeye anakataa na anasema sigusi kitu, usiseme ya kwamba wewe ndiye utajirisha Abrahamu. So tunaona mzee huyu Mungu anaendelea kumhudumia, amekubaliana hata amefanya akutane na Yesu, name of the Lord, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba Yesu alisema Abrahamu baba yenu aliniona na akafurahi. Praise the name of the Lord. Na kitabu cha Hebrews kinatuambia ya kwamba Melkizedeki huyu alikuwa mfano wa Yesu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akamtolea fungu la 10 kwa ufunuo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba huyu ni kuhani mkuu. Haleluya. Lakini bado hata ingawa alipata ushindi mkubwa juu ya wafalme waliokuwa na jeshi kubwa, hata ingawa amekutana na Melkizedeki na akambariki na akasema kubarikiwa ni Abrahamu kwa Mungu wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Na akapata hiyo baraka. Tunaona tukifika chapter 15. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tusome, hebu juu naona umetuwekea hapo, tuwekee hiyo verse number 18. Hiyo ya chapter 14.
Mwanzo
Ya, soma soma.
Mwanzo 14 mstari wa 18 na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
So tunaona ya kwamba, soma 20. That's what I was waiting for.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Praise the name of the Lord. Mungu amekubali aonane na huyu mfalme ambaye tunaambiwa hakuwa na baba, hakuwa na mama. Praise the name of the Lord. Na alikuwa wa kuishi milele. Tena alikuwa mfalme wa Salemu. Na hiyo neno Salemu ilikuwa amani. He was the king of peace. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akiangaliwa ni mfano wa Yesu. Praise the name of the Lord. Na huyu mfano wa Yesu amekutana naye na amembariki. Haleluya. Na amemwonyesha kwamba ni Mungu wa mbinguni amefanya siku hiyo aweze kushinda adui zake. Naye akaelewa huyu ni kuhani, akampa fungu la 10. Praise the name of the Lord. Sasa hata ingawa Abrahamu kuna mambo Mungu anakubalisha aone, na kuna mambo amekubaliwa na Mungu kushinda ambaye haikuwa ya kawaida. Tunaona Abrahamu kunafika pahali anaanza kujiuliza, kweli hii jambo niliahidiwa na Mungu ni kweli? Hii baraka naambiwa na Mungu ni kweli ni za nini? Praise the name of the Lord.
Na kwa sababu Mungu husoma mioyo yetu, Mungu akamtokelezea. Praise the name of the Lord. Sasa tukifika chapter 15, where my message is. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba chapter number 15, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo fear had started coming in. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba uoga ndio adui moja namba 1 ya imani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uoga unakuja kukuondolea msimamo, kukuondolea imani, kukuondolea kumtegemea Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba uoga ulikuwa umeingia Abrahamu, lakini Mungu kwa neema yake na rehema zake akamkujia. Praise the name of the Lord. Na sasa ukisikiliza Abrahamu ndio unajua ya kwamba kuna vita bado hakuwa ameweza kuondoa, hata ingawa alikuwa mjasiri sana, kwa sababu Abrahamu is just a man with his servants, lakini anafuata wafalme wenye jeshi, wenye ujuzi wa vita, na anapigana nao na ana shida. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukiangalia huu uoga, sio uoga wa kimwili. Praise the name of the Lord. Ni uoga mwingine unakuja rohoni mwa wanadamu, na kazi yake ni kuondoa imani ndani ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndio Bwana anakuja kwake anamwambia, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Praise the name of the Lord. I am your shield and your greatest reward. Praise the name of the Lord. Those days watu walikuwa wanaenda kupigana vita, wakishindana. Sasa ilikuwa nao sasa ni kuchukua mali za adui zao. Praise the name of the Lord. So there was a lot of rewards, a lot of looting. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu alitumia tu hiyo lugha kwa sababu hata hii vita ambayo alikuwa ameenda na akajua sitaki kitu cha hawa watu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sitaki kuwa chini yao. Juu kama watasema ni wao walinitajirisha, sawa, nitakuwa chini ya mamlaka yao. Kwa hivyo kuna kitu alikuwa ameelewa, lakini bado ndani yake kuna kiwango hakuwa amefika. Praise the name of the Lord. Na ndio sasa ilikuwa ya kwamba uoga bado ulikuwa ndani yake. Na kwa hivyo tunasikia Bwana anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Hebu tuende verse 2. So verse 2 inasema Abrahamu akasema, e Bwana, e Bwana Mungu, utanipa nini? You know? Sasa huwezi fikiria huyu ni Abrahamu ule ambaye alikuwa anaambia hao wafalme hapo juu, sitaki wewe unipatie kitu. Usiseme wewe ndiye unatajirisha Abrahamu. Juu Abrahamu anatajirishwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa yeye tena amerudi chini. Anasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Praise the name of the Lord. Uoga wa mauti bila kuacha mtoto umeanza kumuingia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuendelee verse 3. Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezer Mdameski. Praise the name of the Lord. Kuna servant alikuwa amebeba kule Haran. Capital city ya Syria ni Dameski. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakati walikuwa wanakuja, alikuja na jamaa anaitwa Eliezeri. Praise the name of the Lord. Ambaye ndiye alikuwa mtumishi ama head wa nyumba yake. Praise the name of the Lord. Head of the servants. Na sasa Abrahamu alikuwa anaona ni kuzeeka wanazeeka wakiwa na Sara. Na hata inaonekana kulikuwa na discussion yeye na mkewe ya kwamba sasa sisi tunazeeka. Praise the name of the Lord.
Uoga ukampata. Na ni vizuri Mungu atusaidie kuendelea kuwa na kiwango ya imani itakayoweza kutusaidia tusimame. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tukikosa hiyo kiwango tutaanguka. Na wakati huu Mungu aliona Abrahamu pahali amefika, uoga umemuingia, ile ngao yake kuamini ya kwamba Mungu amemzingira, Mungu atamsaidia, Mungu atakamilisha lile neno alisema, ilikuwa imemuondokea. Na hata akaanza kuuliza Mungu, sasa wewe ni nini utanipa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni nini hiyo utanipa? Na ninaendelea kwenda naenda zangu, nikukufa na kufa mimi ni bila mtoto, na hata wakunimiliki sina. Nyumba yangu ni huyu Eliezer Mdameski. Praise the name of the Lord. Biblia yasema ya kwamba tuendelee verse number 4. Nalo neno la Bwana likamjia 4. Ni hapo. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Praise the name of the Lord. I thank God kwa sababu ya neno lake. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kanisa, ukisikia Biblia ikisema ya kwamba imani hujengwa kwa kusikia neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu akamnenea, akamwachilia neno ndani ya moyo wake, likasema huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Verse 5. Akamleta nje. Wakati mwingine kunahitajika mfano. Ndio uliona Yesu alikuwa anafunza watu kwa maneno na kwa mifano. Praise the name of the Lord. Akaona huyu anataka kuona kitu ndio aweze kukumbuka. Tuliambiwa tukifunzwa kufunza ya kwamba wakati mwingine ni vizuri kutumia illustration. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mawazo ya mwanadamu inashika picha kuliko maneno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio umeona biashara ya TikTokers na YouTube imekuwa kubwa sana juu watu wanatakanga kuona picha. Wanataka kuona. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na sasa Bwana akamtoa nje. Akamwambia tazama mbinguni. Kazihesabu nyota. Kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kutolewa tu nje, kuangaliwa, kuambiwa aangalie mbingu. Akaambiwa ahesabu nyota. Na akaambiwa kama unaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo utakavyo uzao wako. Verse 6. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The famous verse that resonates in the New Testament. Bwana asifiwe sana. Na lililofanya Abrahamu afanyike baba wa imani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inatuambia ya kwamba alipoonyeshwa na akanenewa, hallelujah. Biblia inasema ya kwamba akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini tukiteremka hapo chini tunaona bado hata ikawa ameamini na uoga umeenda. Verse 7, kisha Bwana akamwambia, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakalidayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Praise the name of the Lord. Sasa ni Mungu anamwambia hata kule baba yako Tera anatoka Uru ya Wakaldayo akuje Haran, ni mimi nilikuwa na wewe. Praise the name of the Lord. Na ni mimi nilikutoa Uru ya Wakalidayo nikulete nchi hii iwe urithi wako.
Verse 8. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hapo ndipo Bwana alimwambia aende alete dhabihu. Praise the name of the Lord. Just read Hebu tusomee haraka from verse 9 up to 16. Just very quickly. Tutaeleza sana.
Mwanzo 15 mstari wa 9 hadi 16 yasema, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege hawakuwapasua. Ila ndege hawakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kile kilikuwa kinasumbua Abrahamu ni kwamba nchi ilikuwa imekaliwa na Waamori. Na Waamori ndio walikuwa na ufalme ule mkubwa sana katika nchi ya Kanaani. Praise the name of the Lord. Na walikuwa na miji yao, walikuwa na mafarume zao. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo hata ikawa Mungu alikuwa anamnenea na anamwamini, kulikuwa na shaka katika moyo wake. Praise the name of the Lord. Lakini ndio Mungu aondoe shaka zote, akamwambia alete dhabihu mbele zake. Na alipoleta dhabihu na akachunga dhabihu yake, Biblia yasema ya kwamba Mungu akaja na akamnenea na akamwambia, ujue kwa uhakika hii nchi itakuwa yako. Praise the name of the Lord. Na hata akamwambia watoto wako wataenda katika nchi ingine. Praise the name of the Lord. Na watakaa huko miaka 400. Na kizazi cha nne kitatoka na kitakuja, kwa maana bado uovu wa Waamori haijafika kiwango yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo Abrahamu sasa Mungu akamweleza mipango yake, hata ile alikuwa nayo baada ya miaka 400 kuendelea. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba Abrahamu anatulia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kutoka hapo sasa shida ile niliona ni kwamba tukifika chapter 16 tuna dada wetu Sara, naye amesikia vile Mungu amekuja na vile Mungu amesema si Eliezaru anarithi, lakini yeye sasa anajiuliza yeye ako wapi? Praise the name of the Lord. Sasa tukifika 16 unasikia naye Sara anakuja na vituko zake. Mungu atusaidie sana. Hebu tusomee tu 1 to 5 as we
Mwanzo 16 mstari wake wa kwanza hadi wa 5 yasema, basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajari, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abramu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa inaonekana kwamba hata ingawa Abrahamu ameamini Mungu na amehesabiwa mwenye haki na tena ametoa dhabihu na ndani yake akaweza kuamini ya kwamba atapata mtoto, hiyo kiwango Sarai hakuwa amefika. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Praise the name of the Lord. Ukiangalia shida zile zilikuwa zinafuata Abrahamu ni zile baggage walikuwa wamechukua njiani. Bwana asifiwe sana. Wakitoka Haran ndio hao wako na Lutu. Praise the name of the Lord. Na Lutu naye wakipata mali nyingi wanaata msoso. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tena kutoka Haran kule Dameski walikuwa wamebeba Eliezeri ambaye sasa shetani alikuwa anaambia Abrahamu kila usiku, ule ambaye alikuwa ahidia watoto ako wapi miaka 10. Praise the name of the Lord. Na sasa uko karibu kukufa, sasa uko karibu kwenda zako. Ha? Si ule atakayekurithi ni huyu. Praise the name of the Lord. Sasa zile baggage ambayo walikuwa wamebeba ndio zilikuwa zinatumiwa na shetani kuleta hofu, kuleta uoga, kuleta shaka katika maisha ya hii jamii. Praise the name of the Lord. Sasa inaonekana walipoenda Misri, naye Sarai alijibebea wake, anaitwa Hagari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa Hagari naye ndiye huyo ameingia. Praise the name of the Lord. Na Sara amesema ya kwamba hebu tuende verse 2. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo. Sasa sikia, God is being accused here. Bwana asifiwe sana. Ya kufunga mtu tu tumbo. Bwana asifiwe sana. Na pengine ilikuwa shida ya familia zao, lakini wana accuse Mungu kwa kufungana tumbo. Praise the name of the Lord. Na ukisikia watu wameanza kuaccuse Mungu, kuna shida imeingia. Kuna roho mgeni wa kigiza, wa kishetani umeingia, kwa sababu he is the one who is the accuser. Bwana asifiwe sana. The devil is the accuser of the brethren. He is also the accuser of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata kwa Adam alikuja kuaccuse Mungu. Hata Mungu hakutaka muwe kama yeye. Praise the name of the Lord. While God created man in his own image, in his own likeness, Shetani has the audacity to come and say, Mungu hakutaka uwe kama yeye. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na somehow, kwa sababu ni mjanja kama nyoka, aliweza. Na huyu jamaa baba zetu ambaye anaitwa Abraham, anaitwa Adam, akakubali na akakula tunda. Mungu atusaidie sana. Sasa naye Sarai ameaja, Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sara. Sauti ya Mungu sasa ikapotea hapo katikati ya maneno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu sauti ya Mungu imepotea, hallelujah, sasa sauti ya mwanamke ikasikilizwa, kama vile Adam alisikia Eve akakula tunda, Naye Abrahamu akasikia Sarai akasema, mlete huyo. Praise the name of the Lord. Hebu tuteremke kidogo. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajira Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. 4. Basi akamwingilia Hajari, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Praise the name of the Lord. She was held in contempt. Ule ambaye alikuwa anaenda kutafuta mtoto, badala ya heshima, badala ya furaha, badala ya kushangilia, praise the name of the Lord. Kwa sababu hii kitu haikutoka kwa Mungu. Huyu mjakazi ametoka Misri. Praise the name of the Lord. Hata mawazo yenyewe si ya Mungu, na hata ile sauti Abrahamu alitumia ya kufanya hii kitendo haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwake Sarai. Praise the name of the Lord. Naye hakuwa na kiwango ya kufanya kinyume na mapenzi ya mkewe. Praise the name of the Lord. Kwa sababu imani yake haikuwa imefika kiwango ya kusimama na neno la Mungu peke yake. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu hiyo shida ikaanza kuwa. Biblia inasema verse 5. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Sasa hapo mbeleni ni Mungu. Sasa naye Abrahamu ako hapa motoni. Na wajua ni kuletewa, aliletewa huyu msichana. Ha? Na wajua shida ile alifanya ni kusikia sauti ya Sara. Shida ya Abrahamu ni kusikia Sara. Lakini sasa shida ya Sara kuonekana duni na huyu Hajira sasa imekuja kwa Abrahamu. Boma ambayo ilikuwa na upendo na heshima, praise the name of the Lord, imeingiwa na msoso, imeingiwa na vita. Praise the name of the Lord. Anamwambia ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Sasa sikia, praise the name of the Lord. Mungu ambaye hawakusikiliza, Mungu ambaye hakuombwa kabla hii kitu ifanywe, sasa anaitwa ahukumu katikati ya mzee na bwana na mke wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And that is how the trouble in the Middle East was born. Tukifika, hebu ruka tu hapo, tusomee haraka verse 17 to 15 vile inasema ya huyu hii kimtoto kitazaliwa. Huyu mtoto atakayezaliwa kwa sababu kulifika mahali mpaka akafukuzwa, akapelekwa kwa kichaka. Lakini Mungu juu Mungu ni Mungu wa watoto wote, wazuri wabaya. Verse hiyo 16 verse 7. Ndipo nakungojea utuwekee tusomewe. You can be reading mzuri, masaa imeenda sana.
Mwanzo 16 mstari wa 7 yasema, malaika wa Bwana akamwona. Ni hapo?
Ni hapo hapo.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuenda Shuri.
Endelea.
Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimwone yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-lahai-roi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Hajiri akamzalia Abramu mwana wa kiume. Abramu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 86.
Tumefika tu hapo hapo. Hebu rudi hapo 12. Sasa huyu Hajiri ama Hagari, nina nataka kumuita Hagari because anaitwa Hagar in Kiingereza. Sasa huyu mama ambaye ni mjamzito akakimbia kwa sababu Sara alimharasa, alimwonyesha mateso na ni mjamzito. Praise the name of the Lord. Naona vile hata neema imekosa. Huyu ni mjakazi, wewe ndio umempeana, amepata mimba, tena unakuwa mkali kwake sana. Praise the name of the Lord. Anamtesa zaidi. Praise the name of the Lord. Mpaka Mungu anamhurumia. Praise the name of the Lord. Biblia imesema ya kwamba Mungu alisema nimeona mateso. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ameona mateso, hata huyu mtoto akambariki. Lakini hata kama anambariki, anambariki azaane, kwa sababu alizaliwa na baba ambaye alikuwa ako na neno la kujaza dunia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa lakini kile amezaa, kwa sababu hakikutoka kwa Mungu, anaambiwa ya kwamba naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Ha? Sijui punda mwitu, punda mwitu, ha? Sijui, I don't know, sijaona huyo punda mwitu, lakini ha? A wild donkey. Bwana asifiwe sana. Ha? Ni mwe punda vile punda inapiga watu mateke. Asante, tulikuwa tunaambiwa asante ya punda ni mateke. Praise the name of the Lord. It is not just an ordinary donkey, lakini ni punda mwitu. Ni punda ambayo imeongezwa kuwa mwitu. Praise the name of the Lord. A wild donkey. Bwana asifiwe sana. Sasa tumewaona hao jamaa wa Ismaili, hao watoto wa Ismaili. Praise the name of the Lord. Wamejaa kule Middle East. Ndio wanalipia vijana wa Somali hapa, wanawapatia pesa, wanawaambia muende mlipue hawa watu wa Kenya. Na ukiwalipua mtaenda paradise straight. Na mkienda paradise kuna wasichana bikira 72 wamekugojea huko. Sasa vijana wanadanganywa, wanakuja wanaua. Huh? Na unashindwa hata ile neno wameamini. They believe Old Testament. Na Old Testament ndio inakataa usiue. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kwa sababu ni punda mwitu. Praise the name of the Lord. Anaambiwa you will be a wild man. His heart will be against every man, and every man's heart against him, and he shall dwell in the presence of all his brethren. Kwa hivyo hata ondokea Waisraeli, that was another promise. Bwana sana. Atakuwa amemsurround hapo. Na ndipo sasa unaona ile vita iko Middle East imekuwa tangu wakati huo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu alifanyiwa huyo Hajiri, aliteswa. Mungu akakuja kwa sababu God is a protector of the helpless. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata nyumaye atafukuzwa na mtoto, na hata wakati amekosa maji, Mungu atakuja na kutakuwa na kisima cha maji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hii shida yote imesumbua dunia tangu wakati wa Israeli kuundwa. Hiyo shida yote ilitokana na hayo mambo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So tujue ya kwamba wakati kiwango kinaenda kikikua, tunahitajika hata jamii zetu tuwalete katika hiyo ushirika, katika pahali kiwango tumefika. Praise the name of the Lord. Kwa maana unaweza kuwa umepanda sana katika imani, Lakini ule mwenzako kazi yake ni kukurudisha nyuma. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hamko katika kiwango moja. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tunaona Abrahamu kweli alikuwa ameamini Mungu na akahesabiwa haki. Lakini Sarai bado anamwambia wewe ndiye usikia, wewe ndiye utapata mtoto. Hebu nikuletee mjakazi wangu. Praise the name of the Lord. Kupata mjakazi kupata mimba, tena anaambiwa wewe shida hii yote ni yako. Praise the name of the Lord. Anaambiwa hata Mungu atuhukumu mimi na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndipo unasikia hata wakati Abrahamu alikuwa anakataa kufukuza huyu mjakazi na mtoto wake, Mungu alikuja akamushauri, akamwambia sikiliza mama sasa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Fukuza huyo mama mjakazi na mtoto na kijana wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ikawa Mungu bado aliwarehemu na kuwasaidia. Kile nataka kusema ni kwamba Abrahamu ni kweli aliendelea kupata kiwango, na kiwango yake kilifika tukifika chapter 18, kwa sababu naona masaa imeenda. Abrahamu tunamuona ya kwamba anaamini Mungu hata kumwaminia taifa zingine. Wakati malaika walipitia kwake wakitaka kwenda kule Sodom, kuna kitu ya maana hapo alifanya, kwa sababu alihusisha mke wake, akamwambia nikitayarisha mwanadamu hapa, nawe tengeneza mikate tupatie hawa wageni wetu. Praise the name of the Lord. Na hiyo ikaenda vizuri. Hallelujah. Mpaka sasa Mungu akaona hawa watu sasa wamefika kiwango ya kupokea mtoto. Praise the name of the Lord. Na Mungu wakati walipopewa chakula na Abrahamu, kwa sababu alikuwa Mungu kama mfano wa watu, na wakakula na wakafurahi, wakasema mwaka huu wakati kama huu mwaka huu mwingine Sarai mke wako atapata mtoto. Praise the name of the Lord. Na tena sasa tunaona Mungu, that is in chapter 18. It's part of your homework. Mwende mkasome. Praise the name of the Lord. Hatutasoma juu ya masaa. Akasema naweza kukosa kuambia Abrahamu kuona atafunza watoto wake kuniogopa kile naenda kufanya. Praise the name of the Lord. Akamwambia vile anataka kwenda kuharibu Sodoma. Na Abrahamu akapata nafasi. One of the intercessions ambaye tunaona mtu wa Mungu akiombea watu mpaka akaona nimeuliza ya kutosha. Praise the name of the Lord. Kwa sababu alikuwa anauliza Mungu, kukipatikana watu 50 utamaliza hawa watu wote? Akasema kama kuko na 50 nitazuia ghadhabu yangu. Anasema na ikiwa 45, ikiwa 40, ikiwa 30, ikiwa 20, ikiwa 10, praise the name of the Lord. Mpaka akafikiria nimeuliza ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Pengine alifikiria Lutu si yako hapo na mke wake na wasichana wake watatu na bwana za wasichana wake, hao wote ni watu 8, wamekosa watu wawili tu, wamehubiria haki. Akafikiria hapo at least 10 watapatikana. Praise the name of the Lord. Unbeknown to him, Lutu hakuna hata mtu mmoja alikuwa amegeuza. Wote walikuwa Masodomites, walikuwa watu wa LGBTQ, wote walikuwa wasoga. Mungu atusaidie sana. Mpaka hata yeye alikuwa anawaogopa kiasi, alikuwa anataka kupeana wasichana wake wakitaka kukuja kuchukua hao malaika. Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. Kanisa tunahitaji kiwango, kwa sababu tukifika chapter 22 tunaona Abrahamu amefika kiwango ambaye anaambiwa na Mungu atoe Isaka. Abrahamu anachukua Isaka. Praise the name of the Lord. Na katika kitabu cha Hibrania, Hebrews, ni kwa sababu that is the one I would wish tusome tumalizie naye. Biblia inasema ya kwamba Hebrews chapter number 11 verse 17 to 20.
Tusomee hiyo tunapokuja kumaliza Hebrews. In chapter 2 anaambiwa achukue mtoto wake, mtoto wake wa kipekee, na anamchukua for a 3 days journey, anatembea. Mtoto anamuuliza, tuna kuni, tuna moto, wapi kondoo? Anamwambia Mungu ataleta, akijua ya kwamba yeye ndiye atatoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kile kilimdrive ni kwa sababu ndani yake, Wahibrania inatuambia kwamba kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Praise the name of the Lord. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena toka huko kwa mfano. Praise the name of the Lord. Kwa imani ni hapo tu. Praise the name of the Lord. Kulifika ya kwamba Abrahamu kiwango yake ikaendelea kuwa kubwa. Sasa wakati alijaribiwa na jaribu ambayo ni kubwa sana sasa, sio kama hiyo ya Hagari ama ya Hajiri. Praise the name of the Lord. Ni jaribu ya kuchukua huyo mtoto, huyo amekuwa akigojea, huyo ambaye ndiye ako na ahadi zake. Na Ismael wakati huu alikuwa amemtoa, amemuondoa kwenye nyumba yake na akamfukuza. Praise the name of the Lord. Kwa maana Mungu alikuwa amemwambia ni katika Isaka uzao wako utakuwa, ni katika Isaka baraka zako zitakuwa. Praise the name of the Lord. Lakini hata ingawa hivyo ndivyo ilikuwa, huyu Abrahamu wakati huu alikuwa ameiva katika imani. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amefika kiwango ya kwamba anaweza amini Mungu kwa vile yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. Anaweza tii Mungu kwa maana Mungu ana uwezo hata wale wamekufa kuwatoa huko na kuwarudisha waweze kurithi zile ahadi Mungu amepeana. Praise the name of the Lord. Kanisa, ni vizuri tujue ya kwamba hatufiki siku moja, hatufiki kwa sababu ya miaka 10 ama miaka 20 kuwa kwa Mungu. Tuko katika safarini ya kujenga imani ambayo itatuwezesha wakati tutajaribiwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni kujaribiwa, alikuwa anajaribiwa. Praise the name of the Lord. Ndio hiyo siku ya majaribu ikikuja, tutaweza kusimama. Kila mtu ako na siku yake ya majaribu. Praise the name of the Lord. Lakini swali ni hii, wakati utakapojaribiwa utasimama kweli? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndipo sasa nilisikiliza mhubiri mwingine juzi akisema ya kwamba wakati Yesu alitangazwa na akafunuliwa kwa wana wa Israeli na Yohana Mbatizaji, Roho wa Bwana naye akamchukua akamwelekeza jangwani, ndio akajaribiwe na shetani. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaenda jangwani kujaribiwa, lakini Yesu akashikanisha hiyo wakati wa majaribu na maombi ya kufunga na kukula na kukunywa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So he fasted for 40 days. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni wakati wa majaribu. Praise the name of the Lord. Na Yesu alijua siri. Wakati wa majaribu ni wakati wa kuomba. Praise the name of the Lord. Na hata alijaribu kuambia wanafunzi wake, simuombe msiingie kwenye majaribu. Praise the name of the Lord. But unfortunately for our brothers wakalala. Bwana asifiwe sana. Naye wakati ulipokuja wa majaribu wote, afadhali Peter. Wajua we are very very tunaingilia Peter sana. Tukisema Peter aliulizwa na msichana, wewe mlikuwa na yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini Biblia inasema hao wengine ni kutoroka, walitoroka. Hata ndugu mmoja Yohana ana describe Na mimi nafikirianga ni yeye kwa sababu ha? Alitoka mpaka nguo akafanya nini? Akaacha. Praise the name of the Lord. Kwa sababu aliona hapa kile kimekuja hapa si mchezo. Ni Yesu wameshika na wamefunga. Ha? Praise the name of the Lord. Yeye alikimbia uchi. Biblia inasema alitoroka uchi. Nguo yake ilishikwa hapo akaiacha akaenda. Praise the name of the Lord. At least Peter alikuja mpaka kule kesini. Bwana asifiwe sana. Lakini wote walikuwa wameambiwa waombe wasiingie kwenye majaribu. Na hata Yesu, Peter akasema hata wote wakikukataa mimi sitakukana. Kaambiwa wewe kabla ya jogoo kuwika mara mbili utakuwa umenikana mara tatu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu majaribu yalikuwa sasa hapa si mchezo. Yesu anachapwa kofi hapa. Yesu anatemewa mate hapa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nguvu zao zote zikapotea. Lakini kwa sababu hawakuomba walilala. Hata Yesu ilikuwa ngumu kwake. Alikuwa anasema hata yeye aondolewe kikombe. Lakini kwa kuomba Mungu akatuma malaika akamweka nguvu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa tunaona Abrahamu alimhesabu Mungu aweza kufufua hata kutoka kusimu. Praise the name of the Lord. Is a higher level of faith. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio inahitajika kwetu sisi wote. Tusifike pahali ya kwamba tukose hiyo imani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mhubiri alikuwa anasema kuna wakati alienda mji fulani kuhudumu huko, akakuta kijana ako very bitter. Baba yake alikuwa mtumishi wa Mungu, akagonjeka, wakaomba, lakini baadaye ya kupona baba yao akakufa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu kijana akawa very bitter, akakataa Mungu, akawa hata kama anakuja kanisani ako na bitterness baya sana. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akatumana, na hata Mungu akapatia mtu ambaye hamjui, na hata akamdescribe, na hata alipoambiwa akuje aombe, alikuwa amekataa mwanzoni. Praise the name of the Lord. Lakini later wakati alikubali tena kurudi kwa Mungu, Mungu anamuonyesha na anamuonyesha ile kazi baba yake alikuwa amefanya, na kwamba baba yake alihitaji apumzike juu hata amelea watu wengine ambayo wanaweza endelea na kazi. Praise the name of the Lord. And now he started celebrating the father, badala ya kuona vile Mungu alikuwa mbaya, waliomba Mungu huyu hakusikia, huyu Mungu si wa kweli. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujue ya kwamba kuna hitaji tuwe na hiyo kiwango ambaye kinajua. Wajua hata kile kilikuwa kinafurahisha Mungu cha Daudi. Kuna wakati mtoto wake aligonjeka. Na wakati alikuwa amegonjeka, Biblia inasema ya kwamba David did not eat or drink. Bwana asifiwe sana. Na akawa ako katika maombi. Lakini wakati aliambiwa mtoto amekufa, aliamka, akaoga, akajipaka mafuta, akasema chakula sikuje. Praise the name of the Lord. Mpaka watu wakamuuliza, wewe nawe, kwani wewe ni wa namna gani? Wakati mtoto alikuwa hai ndio hukuwa unakula. Sasa amekufa, ndio sasa badala ya kuwa na huzuni ndio wewe hapa ukikula. Praise the name of the Lord. Akawaambia ni kwa sababu kule ameenda, mimi siwezi mtoa huko, na mimi ndiye nitampata huko. Praise the name of the Lord. Sasa inakuwa umeridhika na kile Mungu amefanya na unafurahia, anakula. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu majaribu ni mengi kanisa, praise the name of the Lord. Wakati when the light is there, when that hour of darkness has not struck you, build the capacity of faith. Bwana asifiwe sana. Capacity ambaye inakuonyesha ya kwamba hata kama unajaribiwa kama Abrahamu, upeleke mtoto wako kwa madhabahu, praise the name of the Lord. Hallelujah. You will still have faith in that God, that huo Mungu atamuinua tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo mbeleni kwa kukosa kiwango waliingia majaribuni. Ismaili anazaliwa, analeta shida mpaka sasa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kiwango haikuwa kimefika. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kiwango kinafika mpaka Mungu anasema now I know. Sasa najua. Praise the name of the Lord. Mungu akaambia Abrahamu, sasa najua ya kwamba unaniamini na hakuna kitu unaweza kunizuilia. Situsimame. Hata sisi tuombee mioyo yetu, hata sisi tuombee nafsi zetu, hata sisi tuombee imani yetu iweze kukomaa, iweze kukua, iweze kupata kiwango ya kwamba hata Mungu aseme amejua sasa, amejua ya sasa ya kwamba sisi tunampenda, sisi tunamwamini, sisi tunamtii. Si tuambie Mungu atusaidie. Abrahamu alipita mtihani wake, wewe na mimi tutapita mtihani wetu. Tukikosa kiwango tutaanguka. Hata Abrahamu hapo mbeleni alikuwa ameanguka mtihani na akasikiliza neno la Sarai, naye Sarai nyumaye akamlaumu, hata ikawa ni yeye alileta hiyo idea ya kwamba Hajiri akuje kwa Abrahamu. Wakati shida ilikuja, wakaanza kulaumiana wao wenyewe, watu wa Mungu, familia ya nabii wa Mungu, familia ya baba wa imani, kukawa na shida kwa sababu ya kutokomaa, kwa sababu ya kukosa kiwango kinapohitajika sa kusimama vyema katika neno ambaye umesikia kwake Mungu. Pahali unafika, hutaki kusikiliza maneno ya mtu mwingine yeyote isipokuwa neno lake Mungu, kwa maana hiyo neno ndilo la kweli, hiyo neno ndiyo litadumu milele. Maneno ya watu wengine yote itafika mwisho, itafika mwisho, lakini neno lake Mungu yeye hulifuata, alikamilishe jambo lile lililofanya, aliachilie. Let us go before the Lord. Just call upon the Lord. Tell the Lord to help you. Tell the Lord to help you. Tukiambia Mungu atusaidie, atatusaidia. Wanafunzi waliambia Yesu awaongeze imani, na akawaongeza, na tena hata akawapa ushauri ya kwamba mapepo ingine inahitaji kufunga, inahitaji maombi ndiyo iweze kuwatii. Sasa nasi tuko na mambo tunakutana nayo katika maisha, tunahitaji imani yetu ikamilike katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Just talk to the Lord. Tell him to help us. Tell him to help you. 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 Hata wakati wa majaribu, hata wakati wa shida, hata wakati wa giza, uweze kumwamini, uweze kumwamini na kumtumainia na kumsikiliza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Just go before the Lord. Just tell the Lord to help you, to help you, and to help the church, to help us, to help us as a church, that tuwe na capacity inayohitajika ya kuamini Mungu kila wakati, katika kila hali, katika kila hali, katika kila hali, hata ile hali ambayo inaonekana ni ngumu katika maisha. Hakuna majaribu kama hayo Abrahamu alijaribiwa nayo, ya kuambiwa achukue mtoto wake, mtoto wa kipekee, atembee mpaka Kule milimani aweze kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu. Tuwe watu ambayo wanasoma neno, wana meditate upon the word of God. Tuwe watu ambaye wanapata wakati wa kusoma neno, wa kumeditate upon the word, wa kustudy the word, wa kuwa pamoja na Mungu, ndiyo aweze kutuelekeza katika njia zake za haki, katika jina la Yesu. Tuwe watu ambaye wanatii Mungu akiwanenea, Mungu akiwaelekeza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neno lako ambayo umetuletea siku ya leo liweze kuwa msaada katika maisha yetu, liwe la kutusaidia, liwe la kutuelekeza, liwe ambaye ni neno ambaye litatufanya Bwana Mungu wetu maisha yetu yaweze kuwa na kiwango cha imani ambaye Bwana majaribu yote yakija tutaweza kusimama kama vile Abrahamu aliweza kushinda, kama vile Yesu aliweza kushinda. Tuongezee kiwango cha imani, tuongezee kiwango cha imani, tuongezee kiwango cha imani katika maisha yetu tunapoendelea Bwana, tuendelee kukuamini, tuendelee kukutumainia, tuendelee kujua ya kwamba Bwana ile kazi ulianza itakuza kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru na twasema ni asanti. Tusaidie Bwana ya kwamba sauti yako na Bwana, hata wale ambaye wanatupenda na tunawapenda wasiwe Bwana wa kutupa maneno ambaye itatuondoa kwako. Tusaidie kutofautiana maneno ambaye tutasikiliza hata kwa marafiki, hata kwa familia, kama hailingani na neno lako Bwana, tupe neema ya kusema hapana kwa hayo maneno ambaye haijalingana na wewe. Twasema ni asanti, tupe kiwango ya kusema hapana, hata kwa wale wametuajiri, hata kwa wale wanaotuongoza, ukiwa ya kwamba lile neno ambaye wanatupatia ni kinyume na wewe Bwana, tusisikilize, kwa maana vile wakati Abrahamu alisikiliza ilileta shida kwa jamii yake na kwa jamii za dunia. Twasema ni asanti katika jina la Yesu tuomba tuamini. Amen. God bless you. God bless you.